Moja kati ya stori ambazo zilikuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni stori ya vijana hao watatu ambao ukitizama video hii au ukitizama picha hizi utakwenda kuwaona. Ilisemekana, nasema ilisemekana kwa sababu baada ya kufanya utafiti wangu, baada ya kutafuta na kupata habari kamilifu, nimetaka kuwaletea taarifa za ndani kabisa ambavyo inasemekana ni kwamba ilisemekana kwamba vijana hao watatu walimteka dada mmoja, wakamteka ndani ya kanisa, wamempiga, wakamjeruhi na walikuwa wamemfunga kamba. Hiyo ndo story walikuwa kama wamestakiwa na walipelekwa mahakamani. Hadi sasa hivi sijui kama ni kesi imeendeleaje, lakini story ambazo nimezipata ni kwamba vijana hawa kwanza kuna vijana wawili ambao wanatoka Canada. Wametoka Canada, walikuwa kwenye kanisa la Mama Anna pale Marekani. Ni kanisa kubwa ambalo nafikiri watu wengi wanaifahamu, na inasemekana kwamba kulikuwa na mtu au mgonjwa mmoja ambaye alikuwa pale, ambaye alikuwa na tatizo la akili nafikiri. Na unajua ukiwa kwenye maombi kuna wale wagonjwa mambo huwa hali huwa inageuka. Sasa wakamshika wakamfunga na kamba ile kama mgonjwa ambaye ana mapepo, then kwa sababu alikuwa anajitupatupa, anajitupa, anajirusha, then akawa kama ameumia, na ile kufanya fujo, majirani wakasikiliza, wakasikia, wazungu wakaita polisi. Wakati wamekuja wakamkuta kweli ameumia na anatoka damu, ndio maana wamestakiwa. Sio kwamba ni kama jinsi the way ilikuwa inasema kama walikuwa wamemteka au wamemkidnap, kwa sababu taarifa ilikuwa inasemekana kwamba walimkidnap, lakini kwa wale ambao walikuwa pale kama mashuhuda wanasema kwamba huyo dada alikuwa na tatizo la afya ya akili na walikuwa pale kama kwenye maombi kuweza kuombewa na Mama Anna au kwenye kanisa la Mama Anna. Na hapa kuna vijana watatu, kuna wawili ambao wanatoka Canada na walikuwa nafikiri wanafanya kazi pale Marekani kwenye kanisa hilo, na waliingia kwenye tatizo, na sasa hivi bado naendelea kuchimba na kujua ni kitu gani kinaendelea kwenye kesi hii, kama je waliweza kupata na uhuru au bado wanaendelea na kesi kama hii. So hayo ni machache ambayo nimetaka kuwajulisha kwa siku ya leo, na niwaambie tu kwa wale ambao wana taarifa za zingine tofauti, tafadhali unaweza kuwasiliana na sisi Masifa Entertainment ili tuweze kujulisha watu wengine ambao wanatusikiliza. Na kama ndo mara ya kwanza kusikiliza channel, kuingia kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment, tafadhali ningekuomba uweze kubonyeza.